Mimi ninaitwa Mwalimu John Njau, ni mwalimu wa somo la hisabati mbobezi kwa miaka 10. Nimeona kwa sababu ya janga hili la corona, watu wajifunze hisabati kwa njia rahisi kwa kutumia Mwanga TV. Na njia hizi wazazi mtazifurahia, na ninaomba mwafundishe watoto mkiwa online mkitumia Mwanga TV. Tuangalie jinsi ya kujumlisha pasipo kuchukua namba. Naomba wazazi mjaribu kuangalia kwa kina. Labda swali letu la kwanza linasema nina 8672 ongeza 987. Tukishapata swali letu la namna hii, tunalipanga vizuri. Tunaandika kwa kuanzia 8 6 7 2. Chini yake tutaweka 7 8 9. Tutapiga mistari yetu miwili, lakini tutaongeza mstari mmoja kwa kuangalia hizi njia zilivyo rahisi. 2 tukiongeza na 7 tutapata 9. Tutaiandika 9. Tutakuja hapa 7 ongeza 8 tunapata 15. Tunaiandika yote bila kuacha. Tunakuja 6 ongeza 9 ongeza 1, kwa sababu alama yetu ya kujumlisha itakuwa hapa. 6 ongeza 9 ongeza 1 tunapata 16. Kwa hiyo tunakuja kuchukua 8 ongeza 1 tunapata 9. Kwa hiyo tayari automatically hili jibu letu limeshakuwa tayari ni 9 6 5 9. Namna hii tunapomfundisha mtoto hakuna namba unayoenda nayo kichwani. Tunapochukua namba kichwani, tunamfanya yule mtoto afikiri ile namba itarudi saa ngapi. Tunatoa mfano wa pili ili mzazi uweze kufuatilia kipindi hiki cha Mwanga TV. Swali la pili linasema 6879 ongeza 999. Ni lazima tunapanga namba zetu hivyo hivyo. 6 8 7 9. Chini yake tuna 9 9 9. Tunaweka mistari yetu mitatu na alama yetu ya kujumlisha. Tumesema hakuna kwenda na namba. Wazazi tunaomba tusiwapige watoto kuwalazimisha kwenda na namba. 9 ongeza 9 ni 18. Iandike yote ilivyo 18. 7 ongeza 9 ongeza 1 ni 17. Iandike yote 17. 8 ongeza 9 ongeza 1 ni 18. Iandike yote 18 kama ilivyo. 6 ongeza 1 ni 7. Iandike 7 kama ilivyo. Jibu lako tayari ni 7 8 7 8. Hakika mzazi utakapotumia njia hii wapo nyumbani kumfundisha mtoto kupitia Mwanga TV utakuwa umemsaidia sana. Hakikisha unapanga namba zako vizuri. Na kwa wale watoto ambao wana uwezo mzuri, ambao shuleni wanafanya vizuri bila kujali, tunatengeneza vipaji, na kipaji kinatengenezwa namna hii. Swali letu la tatu, tuna 9899 tunaongeza 789. Kwa hiyo tunapokuja sehemu hii tunaandika 9 8 9 9. Hapa tunaandika 9 8 7. Alama zetu za kujumlisha ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati wa kujumlisha Unamuuliza mtoto, mtoto anachukua 9 ongeza 9 ni 9. Hapa kwenye hii 9 moja pamekasoro ngapi kufika 10? Pamekasoro moja. Kwa hiyo nikitoa moja hapa kwenye hii 9 inabaki 18. 9 ongeza 8, sihangaiki kuongeza 8. Ninajiuliza hii 9 hii imekasoro ngapi kufika 10? Moja. Kwa hiyo nikitoa kwenye hii namba ya chini moja, hii 8 unayoiona, nikitoa moja napata 17. Kwa hiyo jibu letu ni 17 ongeza moja napata 18. Kwa hiyo nakuja 8 ongeza 7, ninachukua tu hii hapa, imekasoro ngapi kufika 10? Imekasoro 2. Kwa hiyo nikitoa 2 kwenye 7 ninapata 5. Kwa hiyo 8 jumlisha 7 ni 15. Ukiongeza moja ni 16. Kwa hiyo ya mwisho kabisa hapa unajumlisha tu kama ilivyo, 9 ongeza hii unapata 10. Kwa hiyo jibu letu ni 1 0 6 8 8. Karibuni Mwanga TV, mjionee njia nyingine ya kuzidisha. Kuzidisha nayo ni rahisi kuliko kujumlisha. Tunasema kuzidisha, twende ubao wa pili tuangalie. Kuzidisha, tunaomba wazazi msiwachape watoto ili wajue tebo. Kuzidisha, unapomchapa mtoto kumlazimisha kujua tebo ni kosa kubwa. Njia ulioletewa na Mwanga TV, jifunze online kupitia Mwanga TV. Tunaanza na swali letu, swali, kazi, jibu. Swali letu la kwanza labda ni umeanza na mtoto mdogo wa miaka 5 au miaka 4, unataka ajue 4 mara 5. Hupaswi kumchapa mtoto. 4 mara 5 unachukua tu mistari minne ya ulalo, 1, 2, 3, 4, ikimaanisha 4. 5 unachukua mistari mitano ya kushuka ya 1, 2, 3, 4, 5. Sasa baada ya kuchora mistari hiyo, 5 inaimaanisha 5 hii, 4 ni mistari hii ya ulalo. Tunahesabu sehemu ambazo zimekuwa na mapitio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kwa hiyo jibu lako ni 20. Mtoto ajue kuhesabu tu, kwa hiyo lazima atakuwa anajua tebo. Sasa huenda tebo ni kwa ajili ya wale wakubwa. Namba yangu swali la pili linasema 45 mara 5. Najiuliza, je, nitachora vyote 45? La hasha. Nitaanza na 5 mara 5. 1, 2, 3, 4, 5, ikimaanisha 5 hii hapa. 5 nyingine hii hapa, tutaenda 1, 2, 3, 4, 5. Tutahesabu vishikizio vyetu kama kawaida: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tunaiandika kama ilivyo 25 yote. Tutakuja kuna 4 ambayo bado hatujaifanyia kazi, kumbe ni 4 mara 5.
Tunachora 1, 2, 3, 4, 5. 5 ndio hii hapa. 4 tutashusha mistari minne. Tutahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tumepata 20. Tunaweka pale. Baada ya kuweka hapo, tunajumlisha kama kawaida. Hapa ni 5, 2, 2. Jibu letu ni 225. Kwa hiyo hii njia ni kwa wale watoto ambao bado hawajaweza kukariri tebo. Na hii utakapoifanya mara kwa mara, tebo itakaa kichwani bila kuikariri. Twende kwa wale ambao tayari hawapaswi kukariri tebo. Tuna namba labda 37 mara 6. Tunapokuwa na namba kubwa namna hii, tunaanza tu 6 mara 7 ni 42. Tunaiandika 42 kama ilivyo. 6 mara 3 ni 20. 6 mara 3 tunapata 18. Tunaiandika kama ilivyo na mistari yetu kama tulivyokwisha kujifunza kwenye kujumlisha. Hapa kuna 2, hapa kuna 12, hapa kuna 2. Kwa hiyo jibu letu ni 222. Tayari tumepata. Hakuna swali hapa tunaloenda nalo kichwani. Hakuna namba ya kuweka kichwani. Tusitumie kuweka kichwani. Urahisi zaidi, na tunapoendelea kuzidisha, labda tumekutana na namba 18 mara 12. Tabia ya namba hizi ni tabia moja nzuri sana. Mfano 18 tunaandika 1 8 ikimaanisha 18. 12 tunarudia moja hii hii na mbili ile hapa ikimaanisha 12. Tunazidisha tu 8 mara 2 tunapata 16. Tunapiga mstari, tunaweka alama yetu ya kujumlisha. Hapa tuna 6, hapa tuna 11, hapa tuna 2. Jibu letu ni 216. Ndugu wazazi, tumieni Mwanga TV kujifunza bila kuwachapa watoto. Tutaendelea kujifunza kadri mtakavyotutolea maoni yenu kupitia Mwanga TV. Karibuni sana wazazi na watu wote mnaoipenda Mwanga TV.